Unasikia mamangu? Nataka kufungulia saluni. Wewe unapenda mambo ya saluni? Tunaandika Tina Beauty Saluni kubwa. Na picha yako pale tunaweka nembo yako kubwa pale mpa. Mama, watu wote utawateka. Kwa hiyo wewe endelea kukaa pale.
Yaani tukiendelea kufanya kazi hivi, basi nadhani kampuni yetu kila mahali itakuwa na branch. Kila mahali tutaikataa.
Na hiyo ndo ndoto yangu kubwa sana. Tujaribu kutanua branch katika mikoa mbalimbali.
Hivi jana ulipotoka ulienda wapi?
Nilienda kwa rafiki yangu.
Sasa mbona hukuniaga? Hukunipa taarifa. Lakini pia mzee ulimwambia kuwa umeenda supermarket. Ngoja nikwambie kitu. Unapokuwa unataka kutoka, jitahidi unipatie taarifa. Maana ukiendelea kufanya hivyo vitu vyako kimya kimya, tutauharibu mpango wote. Kwa sababu kama wewe umetoka, umemwambia mzee uko supermarket, alafu mimi sina taarifa yoyote. Ataponiuliza nikamjibu tofauti, hauoni kama tutakuwa tunamchanganya mzee na hatashtukia mpango wote?
Hapo kweli nimekosea Keni, naomba unisamehe. Na ninakuahidi haitojirudia tena.
Asa hivi unajua wakati unarudi jana nilikuona na umerudi kwa kunyata. Asa kwa nini unafanya hivyo? Anyway, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mwanaume wako. Mimi sio mwanaume wako. Kwa hiyo emu iache hiyo nidhamu ya uoga. Ukiwa unataka kutoka, labda unataka kwenda kwa mpenzi wako au unataka kwenda sehemu yoyote, wewe nipatie tu mimi taarifa. Yaani hii itatusaidia sisi kutokuharibu mpango. Vinginevyo tutafeli bado mapema. Sawa?
Sawa Keni, nimekuelewa kabisa.
Najua utakuwa umemisi mpenzi wako eh? Hem, jiandae leo nikupeleke.
Eh?
Eh.
Mimi nijiandae? Sawa. Lakini vipi kuhusu baba?
Swala la mzee niachie mimi. Mimi nitajua nitamwambiaje mzee. Wewe jiandae, azani na mimi nitajiandaa hapo, nitakupeleka.
Sawa, ngoja nikajiandae basi.
Ah, okay, sawa.
Umependeza sana.
Asante baba.
Mzee wangu, mimi leo nimeona nimtoe mwenzangu hapa, nitoe out kidogo, maana amekuwa akibaki nyumbani kila siku. Yaani amekuwa kama mama wa nyumbani. Nikaona hapana, leo nitenge muda wangu kidogo nimpeleke akarefresh. Kwa tumepita hapa tukuage mzee wangu. Ndio hivyo, si tunatoka.
Mimi niseme kwamba sasa mwanangu umekuwa. Ukisikia ukubwa ndio huo. Maana umeshajua sasa kutenga muda wa kazi na muda wa kuenjoy na familia. Hii ndio raha. Mimi mwenyewe hapa najisikia raha kabisa nikiwaona hivi. Kwanza mmependeza.
Mimi nashukuru tu, lakini nikwambie kwamba tunatoka na tutarudi. Sasa sijui tutakukuta umelala, sijui tutakukuta hapa hapa.
Ah, siwezi kulala mapema. Mpaka mtakaporudi na mimi ndo nitalala. Na nikwambie kitu kimoja. Huko utakapokwenda na mwenzio, Kwenye kuenjoy. Sitaki mfundishe kunywa pombe.
Hata hivyo baba, mimi situmii pombe kabisa.
Huyu namjua mimi, hakuwa hivi. Unajua mimi nashukuru sana. Umemfanya sasa mwanangu amenyoka, amekuwa katika mstari. Mwanzo hakuwa hivi. Huyu ni usiku, akitoka asubuhi, tunaona usiku hivyo.
Baba, lakini si mambo ya zamani yashaisha mzee. Mbona unarudisha mambo nyuma?
Basi basi.
Mwache baba ongee, mwache.
Basi basi bwana, siongei sana.
Sasa
Aye baba, sisi tunatoka. Kwa hiyo sijui hata nikuletee zawadi gani babangu. Utakayopenda wewe babangu.
Sijui niseme, lakini hata zawadi utakayochagua wewe, basi mimi babako nitaridhika kabisa. Chaguo lako kwangu mimi halina shaka.
Basi sawa baba, limeisha hilo.
Mimi baba hutaki nikuchagulie?
Hapana. Mwanangu ndo atanichagulia, sio wewe.
Kwa hiyo kipenzi cha baba siku hizi.
Kabisa kabisa.
Basi mzee wangu mimi nadhani tukuache sasa. Tukuache.
Okay, mwe makini huko.
Sawa mzee wangu.
Okay, mzee basi. Baba kweli?
Okay. Sasa hii ndo familia.
Kenny, sasa mbona umenishusha hapa?
Unajua Tina, haitengenezi picha nzuri mimi nikikufikisha mpaka nyumbani kabisa. Alafu pia kitu kingine nitakuwa kama namcholesha jamaa yako. Mimi nadhani hapa panatosha. Ila hapa si haupo mbali zaidi na nyumbani. Lakini pia kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka mliniambia hii njia gari haiwezi kufika mpaka kwenu.
Ndiyo, lakini sikuna barabara kubwa ungenipitisha kule.
Sio mbaya Tina. Nadhani next time kama nitakuleta tena tutapita kwenye hiyo njia.
Sawa. Lakini mimi ningeona vizuri tungeenda wote tu. Kwa sababu James lazima angeniuliza kwa nini umekuja peke yako, mwenzio yuko wapi?
Sasa Tina, tayari tumeshafika huku. Hatuwezi kurudi nyuma tukaanza kuzunguka tena. Kama upo mbali zaidi au labda bado ni mbali na nyumbani, nikuchukulia bodaboda akufikishe mpaka nyumbani.
Kenny, wala usijali, mimi hapo tu nishafika. Alafu vipi sasa kuhusu baba? Maana yule sijui utamwambia nini atakuelewa, maana ananipenda sana baba.
Kuhusu baba mimi nilikwambia niachie. Najua nitaongea naye vipi. Kwa hiyo swala la mzee niachie mimi mwenyewe. Wewe nenda, lakini kumbuka ni siku 3 utakaa. Sawa?
Kweli nitakaa siku 3?
Baada ya siku 3 nitakuja kukuchukua. Kwa hiyo unatakiwa uniambie tu utakuwa wapi, kama utakuwa nyumbani mimi nitakuja. Sawa?
Basi sawa, haina shida. Lakini siku wema hakuna ubaya.
Ubaya gani? Mbona kama unajishtukia?
Kenny bwana, hamna. Mimi nimekuuliza tu. Kweli?
Sasa hii utatumia hizo siku ambazo utakuwa nyumbani. Chukua.
Kenny, mbona pesa nyingi hivi jamani? Ni siku 3 kweli?
Baada ya siku 3 nitakuja kukuchukua. Hilo ndo swala ambalo unatakiwa ulielewe.
Basi mimi nigee tu 50,000 nyingine baki nayo.
Hiyo ni kwa ajili ya matumizi yako hapo nyumbani. Alafu mimi nikitoaga kitu hakisitaki kirudi. Sawa? Kwa hiyo hiyo utatumia.
Kenny, lakini ni nyingi.
Nikutakie mchana mwema Tina.
Si mbali jamani. Ka. Alo Maya. Hivi rafiki yangu wewe simu unaekaga wapi jamani? Muda wote nakupigia simu upokee. Salamu vipi bwana, wewe naye unazingua tu. Uko wapi kwanza? Wapi? Ah, vipi tunaweza kuonana leo? Yaani nina shida kuongea na wewe. Ndiyo, sasa hivi ni kitu cha muhimu sana. Najua kama uko busy lakini ni muhimu. Maya bwana. Unataka kwenda? Jamani. Dakika 5 tu tunaongea alafu basi. Siwezi kuongea kwenye simu sasa, kuna vitu vingine vya kuongea kwenye simu, kuna vitu vingine vya kuongea tukionana hivi. Bwana njoo Maya bwana, hebu acha utani wako bwana. Unajua unaanza kunikwaza. Nipo maeneo ya nanilio huku Miembeni. Maya njoo sasa hivi bwana. Kama acha kufanya iko kitu, acha kufanya iko kitu, njoo mara moja. Ukiona hivyo cha muhimu rafiki yangu, hebu acha utani wako bwana. Mimi niko serious hapa. Ah, njoo basi rafiki yangu na wewe jamani nakupenda. Njoo. Njoo bwana. Wewe nawe mpaka ubembelezwe. Ish, kama toto. Lione. Hebu njoo bwana. Basi Bolt haraka haraka hapo uje. Ah. Kwa mimi ndo nije kulipia wewe Bolt, si ndio? Mimi unanitoza hela, si ndio? Haina shida. Utakuja kuwa na shida wewe, ubaya ubwela. Ah ah. Nini? Si umetaka iwe hivyo, haina shida. Na wewe siku utanihitaji afu nitakwambia mimi Bolt au utakuja kulipa Bolt. Ubaya ubwela. Mtani wako nani? Mimi unanitania mimi bibi yako? Haya bwana, njoo bwana. Hebu acha maneno mengi. Haya poa. Maya ana mambo mengi kama unga ngano.
Kaka, mimi nimeona niufanyie kazi ushauri wako. Nimempeleka yule mwanamke kwa mpenzi wake. Maana nilikuwa nimeona mambo yamekuwa mengi. Mara ni aage, anaenda supermarket, arudi usiku. Nikaona sasa ifike wakati nimpe muda wa kuwa na mtu wake. Kwa hiyo hapa nilipo nimetoka kumshusha na nimemwambia atakaa siku 3.
Kaka, siku 3? Mbona mimi naona kama ni nyingi sana. Vipi mzee akiwa hamuoni ndani ya siku 3? Aweze kaita shida kidogo.
Kuhusu mzee, wewe niachie mimi. Mzee nina mpango wake pia. Kwa hiyo nitamwelekeza na atakaa sawa.
Mimi nilipata off kidogo nikasema kwa hizo siku 3 mzee tena akiona mzee wako jinsi alivyo mkorofi, asije tena akaanza tena kuleta balaa, tukazua mengine tena tukaanza tena kupata shida kaka.
Hapana, hapana. Mzee nitaongea naye. Yaani mimi nitajua vipi nitaongea na mzee wangu. Lakini kikubwa nilichoona ni kuepusha hizi mambo zinazojitokeza tokeza hapa. Hizo ndo mbaya mzee akiziona. Lakini hizi siku 3 mzee kuna unaweza kumwambia na akakuelewa.
Kaka, siku 3? Mbona kama vile umemzila sasa, yani kama vile umemsusa. Mimi nikwambia tu namruhusu anaenda kama asubuhi, jioni anarudi. Au kaka umeshaanza kumpenda penda, umeanza kupata kawivu ndugu yangu. Niambie tu ndugu yangu.
Wivu unatoka wapi ndugu yangu? Mimi wanawake sio sehemu yangu ya maisha kabisa. Yaani sio vitu vyangu. Kwa hiyo mimi nimeona tu nimpe time kwa sababu mambo yalikuwa yameshaanza kuwa mengi. Kama nilivyokuambia kuna siku amemwaga mzee anaenda supermarket, karudi usiku. Tena kwa kunyata yani. Unanielewa? Kwa hiyo hamna wivu wowote ndugu yangu.
Alafu karibu nikuulize kidogo swala la kichokozi. Umeona? Sawa?
Tumekubali na haya maigizo, mwanamke ajifanye mwanamke wako sawa, lakini kaka, sijai kukuona upo karibu na mwanamke yoyote au upo kwenye mahusiano. Eh? Yaani sijai kukuona kabisa. Kwani una shida gani na hawa wanawake ndugu yangu?
Unajua Di Costa, ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi sio kwamba na matatizo. Sina matatizo yoyote. Lakini nimeamua kuutumia muda wangu kwa ajili ya kufanya kazi tu. Sitaki kuingiza muda wangu na mambo ya wanawake. Yaani sitaki kuchangia muda kwa sababu muda ambao nauona sasa hivi haunitoshi. Lakini pia mimi natamani mwanamke aje anikute na kila kitu cha kwangu. Achana na hivi ambavyo ninavyo vya mzee. Si unanielewa ndugu yangu? Natamani mwanamke aje baada, sio kabla ya. Si umenielewa kaka?
Ah. Sawa kaka, najitahidi kidogo kukuelewa, lakini ndugu yangu, hata kama uwe bize, unatafuta pesa, unataka kaka, lazima una mahusiano kidogo, kujitengenezea kidogo mwili uchangamke. Sasa kaka, hivyo hivyo tu, singo singo hiyo kaka. Ah, kwa mwanaume haipendezi kama wewe kijana damu inachemka ndugu yangu. Kwa hiyo sasa ukitaka kuniambia mwili unaochemshia wapi ndugu yangu? Eh?
Naona kama unataka kuingilia mambo yangu private kaka. Mimi ninachofanya ninakula vizuri, nafanya mazoezi, napumzika sana, damu inachemka vizuri kabisa.
Ah, kaka, kwa staili hiyo sasa naweza utamaliza tenki la maji kabisa. Haya bwana, pambana na hali yako.
Nitakunywa kweli maji.
Ehe, Tina, kuna nini? Mbona umenikurupua hivi?
Shoga yangu, naomba unisamee bure. Najua umeacha kazi zako umekuja kunisikiliza.
Bila samani, hebu nenda kwenye pointi.
Shoga yangu, kama unavyojua ninavyompenda James. Juzi bwana nilimisi. Nilivyokuwa na misi, nikaamua kumpigia simu. Sasa nampigia simu James akaa hapokei, mara anapatikana. Yaani sijui kupo na shida gani. Umeona? Nikaamua kufunga safari mpaka wapi? Mpaka nyumbani kwake shoga yangu. Na hapo mchana nilimwaga baba naenda supermarket. Upo? Nikaenda zangu kwa James huko nikarudi usiku shoga yangu wa manane nimerudi.
Sasa wewe Tina, ni kitu gani kinachokufanya ushindwe kutuliza kipele chako pale nyumbani? Eh? Muda wote na mwazo huyo James. James amekupa kitu gani wewe?
Tulia shoga yangu, sijamaliza. Sijui unaelewa. Nilivyorudi usiku sasa, nikazani mimi sijaonekana, kumbe nimeonekana. Baba kaamka asubuhi, kaniuliza, "He, ulikuwa wapi usiku ule?" Mimi tena nikaanza kujing'ata-ng'ata. Oh, akanambia mimi sikukatazi kutoka, sikukatazi kwenda kwa mpenzi wako, wewe toka, lakini kitu cha kuzingatia ni kunipa taarifa, yani nimuage. Upo? Mimi tena nikaona aibu. Sasa mimi ningefanya nini kimfano? Nimemisi James, ningefanya nini? Kuagaaga muda mwingine na kila. Upo?
Yaani shoga yangu, unachezea shilingi chooni. Kwa nini hizo bahati hazipate watu kama sisi? Eh? Ningekuwa mimi ningejituliza mtoto wa watu mimi. Navuna zangu tu hela. Yaani una shida gani?
Shoga yangu, hata sielewi. Nimetimuliwa, sijui nimepewa mtihani, sijui nimepewa mtego, sijui ni ndio tiketi ya kwenda kwa mpenzi wangu, sijui. Shoga yangu, nipo njia ya panda. Baada ya maongezi, akaniambiaje? Nikupeleke kwa mpenzi wako ukakae siku 3. Shoga yangu hapa nilipo sijui, yani ndo nimefukuzwa, sijui, yani sielewi shoga yangu maya, sijui ndo hayo maigizo ndo yameishia pale, sijui chochote yani shoga yangu.
Ushatimba shogile. Yaani umeatimba umeavulunda. Haya, ndo ushaondoka sehemu yenye pesa. Nyumba ya kifahari, unamng'ang'ania huyo bwana ambaye hakupi chochote. Mwanaume suruali. Wewe, yaani wewe kama umelogwa hivi. Sasa hayo mabegi yatafuata shoga yangu. Mimi kwa ushauri wangu, ni wewe utakubali au utakataa. Nyanyuka hapo, jikusanye kusanye, nenda. La sivyo, maidiha, zile hela zile utazisikia chooni. Nenda, yani sasa hivi, nyanyuka uende. Hey.
Maya, sasa unaanza kunitisha na wewe na wewe.
Sasa nikutishe nini akatumia taka mwenyewe? Wewe usingetuliza komwe pale.
Maya, mimi nimekuita hapa kwa sababu ya kunipa ushauri tu, hakuna chingine. Nimekuita hapa tufanyaje, nimpigie simu? Huyo Keni nimweze bwana ndo safari au vipi? Mimi si, yani mimi hapa Maya mimi sielewi chochote yani.
Sasa shoga yangu, jifanye mapanastini mshono una. Ujipeleke kwa James, kibarua kiote nyasi. Sawa?
Baba,
Ndio mnarejea saizi? Yuko wapi mwenzio? Mbona uko peke yako?
Baba, hata mambo menyewe hayajaenda kama nilivyopanga. Tumetoka lakini nimepata dharura. Tumefika kule kidogo tu, tumekaa kidogo, akapigiwa simu mdogo wake anaumwa sana na amelazwa hospitali. Kwa hiyo ikambidi aende tu. Kwa hiyo mimi nikabidi nirudi kwanza nyumbani huko.
Kwa hiyo umemwacha mtoto wa kike aende mwenyewe hospitali. Wewe umewahi kurudi nyumbani. Sasa nyumbani umekuja kufuata nini?
Baba, sio kwamba nimemwacha. Mimi nilitaka niende naye. Lakini yeye mwenyewe ndo akaniambia sasa, wewe nenda kwanza nyumbani, alafu ikitokea unahitajika huko, nitakupigia simu uje.
Haujafanya fair hata kidogo. Yule ni mtoto wa kike. Ilipaswa wewe mguu wake mguu wako. Tatizo la kwake la kifamilia na yeye linakuhusu. Kwa maana sasa hivi mmeshakuwa familia hii moja. Ni lazima uende naye mguu kwa mguu. Tatizo lote litakalotokea mnakuja kunifahamisha. Wewe unarudi nyumbani huku. Hapana.
Baba, nadhani simu si zipo. Tutawasiliana naye tu. Yaani mimi nitaongea naye kwenye simu, nitajitahidi niongee naye muda wote, nijue maendeleo ya kule.
Mpigie basi kama kuna simu, ampigie tumsikie. Kuna tatizo gani?
Hata hapa nje nimefika tu nje hapa. Nimempigia simu, lakini sasa akaniambia yuko hospitali bado kuna hizi shida shida za kuonana na madokta. Akitoka akitulia atanipigia.
Kapumzike. Lolote litakalojiri unifahamishe.
Sawa baba.
Mambo James.
Poa, vipi?
Unaendeleaje babangu?
Naendelea salama mpenzi wangu. Kulikoni? Kila mara mko hapa.
He? Unaniuliza nafanya nini kwa mpenzi wangu?
Sawa, ni kwa mpenzi wako. Umefuata nini tena hapa? Kwa sababu jana tu tumeyazungumza. Leo tena uko hapa.
Wewe tu James. Sijui huku nimeyabananga. Yaani hata sielewi. Hapa nilipo nipo njia panda tu.
Umeyavurunda wapi tena?
Jana nilivyotoka hapa usiku, nikauliza zangu nyumbani. Nikamkuta Kini amelala kwenye kochi. Sasa mimi nikanaingia kwa kunyata. Mimi nikajua basi si hajaniona, kumbe kaniona. Nikaingia mpaka chumbani. Umeona? Asubuhi yake tunaamka. Ananiuliza, "Tina, jana usiku umetoka wapi?" Mimi nikaanza kujing'ata-ng'ata. Akaniambia, "Tina, mimi sikukatazi kutoka, lakini napaswa kutoa taarifa. Unaweza ukapata tatizo huko." Umeona? Nikamwambia naomba nisamehe, haitojirudia tena. Akaniambia kwamba mimi sikukatazi kwenda kwa mpenzi wako. Yule ni mpenzi wako. Nenda, lakini napaswa kutoa taarifa ili yeye ajue. Umeona? Sasa baada ya maongezi, kitu ambacho kinanishangaza James ameniambia mimi nije kwako.
Yaani hapo ndo ulipoharibu.
Ndiyo, tena ameniambia nije kukaa siku 3.
Hapo mpenzi wangu ndo ulipoharibu. Mimi nilikuwa nakwambia, toka jana nilikuwa nakwambia. Fanya haraka, vaa uende. Unaangalia tu, oh, kimoja kimoja. Unaona sasa madhara yake? Unaona madhara yake? Na wewe kwa nini unyate? Kwa nini unyate? Kwenye nyumba za watu. Kwa nini unyate? Piga magoti chini, lala kama nyoka. Anza kucrawl. Una claw, unajivutia tumbo hivi, unatembelea tumbo. Mpaka ndani kwako unaingia, hamna mtu atakaye kuona. Kama tuko jeshini. Wewe hujapitia jeshi wewe? Au hujapitia scout?
James, mimi mwenyewe sielewi kabisa. Yaani hapa nilipo nipo njia panda. Sijui amenipa tiketi, sijui amenipa likizo, sijui mpango ndio umeishia pale. Yaani James, sijui chochote. Yaani hapa sielewi kabisa, sielewi. Yaani hapa tu mpenzi wangu mimi hapa nasubiri simu. Kama nitapigiwa, nirudi au atanifuata, sawa. Lakini hapa mimi sijui kama hivyo vitu vyote vitafanyika. Sijui chochote.
Shida inakuja wapi? Ni kwamba huyu mtu amekupa muda mrefu. Siku 3 kweli. Ukajisikilize nyumbani. Jamani, bora hata angesema nenda asubuhi jioni urudi.
Mpenzi wangu, sio muda wa kuwa na mawazo. Akitupigia simu sawa, asipotupigia simu sawa. Kama fungu letu lipo lipo tu, na kama alipo alipo tu.
Yaani Yaani wewe, yani hapo tushaingia chuo cha kike tayari. Ah.